Kumbuka mimi nipo kwa sababu ya kuwasaidia watu. Inawezekanaje mimi nifanye kitu kama hicho? Mjomba, hilo haliwezekani.
Mjomba, mjomba, nisikilize kwa makini sana. Huko kubeba beba kwako huko, ona sasa umebeba gunia la misumari. Matokeo yake linatuumiza wote. Unachotakiwa kufanya wewe ni kumrudisha mdogo wake na GWIJI na sio chengine.
Mjomba, hivi kwa nini umeamua kumdanganya Manyuka wakati unajua kila kitu? Kwa nini usimwambie mtu ukweli? Kinachonisikitisha zaidi, sijawahi kuona hata siku moja ukiongopa. Umekutwa na nini mjomba wangu?
Shangazi,
Be,
wakati mwingine inabidi uvunje kidole kwa ajili ya kunusuru mkono wako.
manako nini yani?
Maana yangu, kuna muda inabidi uongope kwa ajili ya kunusuru mambo mengine. Sikuwa na jinsi, unadhani kama ingekuwa wewe ungefanyaje? Nimefanya hivi kwa ajili ya kumuokoa binti yangu.
Mungu wangu, kwa unamwamini huyo uliomwamini kama anaweza kukufanikishia jambo lako kuliko mtu unayemjua toka mdogo? Leo ukamwamini mtu tu.
Mimi nashukuru kwa kuifanya kazi yangu kwa ufanisi. Tena nimefurahi zaidi baada ya kuifanya kama nilivyoipanga.
Na mimi pia nashukuru kwa shukurani zako. Lakini nilikuwa nataka kujua binti yangu nitampata lini?
Kijana, mbona una haraka sana? Haya mambo yanaenda taratibu. Hebu shusha presha kwanza. Binti yako atarudi.
Sawa. Ila kumbuka kuwa kumsahau asiyekusahau ni sawa na kumdharau.
Ah, unachosema ni kweli. Uko sahihi. Ila ninachohitaji kuwa mvumilivu katika hili. Hivi unajua ulinisumbua sana wewe. Unajua hilo? Ulikuwa na mdomo sana wewe. Na ulikuwa kielele sana. Huo mdomo wako ndio uliokuponza mpaka nikufanye hivyo. Kwani ulikuwa una mambo ya kufanya? Eh? Sasa hicho nilichokufanya ulikuwa unastahili. Umejisikiaje? Umbea wako uliofanya umejisikiaje baada ya muda mrefu kukaa hivyo? Ya unapenda umbea umbea, vitu ambavyo vikuhusu wewe unavivalia njuga vyako. Sasa adhabu nimekupa muda mrefu, najua umejifunza vingi. Leo na kufungua mdomo wako. Leo na kufungua mdomo wako. Ukisubutu tena kwa mara ya pili Kujifanya wewe kimbelembele na mtetezi wa dunia pamoja na kijiji hiki.
Asante sana kiongozi wangu. Nakushukuru. Na pia nakuahidi sitorudia tena kufanya kitu cha ajabu cha kukukwaza. Nakuahidi kiongozi wangu.
Haya maisha yatakuwa mpaka lini? Manyuka ni mtu ambaye alikuwa ananisaidia sana mimi kwa kipindi kirefu. Leo hii mdogo wake ametekwa kwa sababu yangu. Acha mimi niende ili nikamuokoe Kibibi.
Nimefurahi sana umejileta mwenyewe baada ya muda mrefu kunisumbua.
Dada, najua shida yako ilikuwa ni mimi. Nilikuwa naomba uachie hao waliochukua.
Nisikilize. Acha na yeye apitie maumivu kama aliyopitia mimi. Siwezi kuwaruhusu ndugu zake eti kirahisi rahisi. Yeye amenisumbua sana. Imefikia hatua ni zamu yake sasa.
Ni muda mrefu sasa umepita, sijapata majibu yoyote. Kazi yangu nilikupa nifanyie, naona mpaka sasa hivi kimya. Na najua kabisa kwamba Juju ulishamkamata lakini hujanikabidhi.
Ni kweli. Mimi najua hilo. Lakini mimi naomba unisamehe katika hilo.
Nikusamehe? Hayo ndio ilikuwa makubaliano mimi na wewe. Unajua mimi na mama yako tulikubaliana nini? Sasa kati yako wewe na Juju, nani anatolewa kafara?
Mimi nafahamu kila kitu. Nafahamu.
Sasa usipofanya kazi yangu, usiponiletea huyo Juju hapa, wewe ndo nitakutoa kafara.
Makubaliano yetu hayakuwa hivyo. Mimi nimefanya kila kitu kile ambacho tulikuwa tumekubaliana, lakini wewe umevunja utimilifu wa ahadi yako, na mpaka sasa sijui nini kinaendelea.
Mimi najua makubaliano hayakuwa haya. Lakini je, ulifikiri kabla ya kutenda? Alafu kingine, mimi ndo mtu wa mwisho wa kulimaliza hili jambo na sio mtu mwingine, na sihitaji kupelekeshwa katika hili. Na kama utaendelea kuleta ujeuri au kurefusha huo mdomo wako, linaweza likakukuta jambo. Inawezekana nikakufanya kama huyo ambaye unayemtafuta sasa hivi. Kwa hiyo naomba kuwa makini katika hili.
Wewe ni nani?
Unajichekesha ili uonekane mcheshi eh? Kumbe inauma eh? Tena nahisi inakuuma sana. Sasa yale yote ambayo mimi nimeyapitia na wewe unahitaji uyapitie kwa sasa, alafu uone maumivu yake yanakuwaje. Ulijifanya hodari sana wewe, ulitamba sana, sasa nimekukomesha.
Mimi naomba nikwambie jambo moja tu. Ninachokiomba kwako ni umrejeshe tu mdogo wangu Kibibi, lakini bila hivyo litakukuta jambo, tena jambo kubwa sana.
Sasa basi, mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani kwa sasa wewe hapo ulipo ni mweupe kama tishu, kwa sababu nilimtuma kijana wako Shabani akaja kuiba nguvu zako zote na akaniletea. Ziko hapa. Tulia. Huwezi kunifanya chochote mimi. Sasa hivi huna nafasi hiyo. Sasa nisikilize. Kama unahitaji niwarudishe ndugu zako, mdogo wako pamoja na yule mtoto wa mjomba wako, nifanyie kitu kimoja. Ukachukua nguvu zake. Hapo naweza nikakusamehe na unaweza pia ukaniweza. Lakini kama utashindwa, nitahakikisha na waua ndugu zako. Nafikiri umenielewa vizuri.